Hey, guess what guys, maze? So mnanijua anaitwa Miti Simon, of course. Lazima niwapashe. Do you know what guys? KRG maze has gone missing. Why? Do you know why? Maze KRG saizi ameenda missing. The reason for going missing is that I think sababu nini nitongaje DNA nafaa aende DNA by then amepotea, so meaning that anajua exactly what this lady is meaning akiongea, sababu the lady mother to Yvonne said that she said that I think the last interview alisema kwamba KRG is able to go and pay ule jamaa atakuwa na ana examine ile DNA and then akiuze maneno. Yes, do you know why KRG is possible? KRG anaweza fanya hiyo kitu. The reason is that KRG ni mtu do, ako na do, anaweza onga mtu yoyote yule ambaye anafanya atakuwa anafanya nini ile DNA test. Reason is that for real, for real by the way, ukiona because of the many comments, a lot of comments manze, ama watu wanajua KRG for so long wanasema KRG actually is old. Sawa, KRG is old. KRG the don mwenyewe is old. Sawa, and it's possible to have such a kid, yani mtoto kama yule. Yeah, ni rahisi sana na ni possible, na hata huenda yeye sio first born, maybe kuna wengine by the way. So ujue pesa mwanzo, pesa ukiwa na pesa mazizi na kuosha unakaa yule msee, eh? Yaani kama ulizeeka, kama ulikuwa unakaa mzee, wewe watch the likes of Njugush wakati alikuwa ana act ile kipindi ya Kangware na saizi you can see how venye ako saizi. So the same same to KRG. KRG ile time ukimwona alikuwa tu ni jamaa wa Kangware, saizi ako na do, so do zimeosha huyo jamaa, ako clean, ako smart sana. Ukiona yeye uso, ukiona tu yeye kwa sura unajua tu huyu msee, huyu jamaa ni kijana, lakini in real sense KRG is old. Sawa, sababu there's no way that lady anadanganya, anasema anadanganya. Na KRG inasemekana amekuwa na nini, amekuwa pale na inaitwangaje, if two wasema two, two, two or three, 203 alikuwa anafanya biashara Kigomba, 203 alikuwa na car wash na alikuwa maajiri wasi, and of course very soon tunaenda kupatana na huyu jamaa mwenye alikuwa anafanya naye pale KRG kwa garage pale hivyo. So tumuulize kulienda aje, kulikuwaje, is it true that huyu lady anasema ukweli? Na ulikuwa ukiona huyu lady by the way, hiyo ndio maswali by the way tunaenda kupiga kwa show next. By the way, next show nawaletea ule msee alikuwa anafanya aje, alikuwa anachapa kazi na KRG zile miaka za maenzi kule hivyo, sawa, yeah. So tegea hii show next time, but saizi KRG has gone missing. Why? Because kwa sababu ile nini tongaje ile DNA test mazee inafaa ifanywe, inafaa ipigwe na I'm very sure that DNA itatoka positive positive, kwa sababu ukiangalia the way mama huyu mother anasema ni kwamba KRG ukimwangalia macho yake, uangalie tena macho ya msichana anaitwanga Yvonne, baadaye utaona tu, utajua tu exactly huyu mama anasema ukweli na sio uongo ama sio kiki, this is true. Na ukiangalia mtoto mwenyewe pia, actually ukiona picha ya nani, ya Yvonne, uone Yvonne's mother, weka hapo KRG, actually hiyo ni familia, complete family, complete family. Ni kijana tu peke yake amekosa pale, at least to complete ile circuit ehe, ama ni kama msichana alikuwa first born, kuna inafaa kuwa na second born pale katikati, hapo katikati third born amefuata pale hivyo, umeona? KRG kubali tu maneno mazee, then ifanyaje, iende through, sawa. So ikishaenda through mazee, I think bebe mzigo kama mtu anafaa aende skuli, aende skuli. Kama mtu anafaa aende ni kama ni college mazee, afanyaje, aende college na story fanyaje, na by the story iishe, yeah, na tutakuwa tumeunda maneno poa sana. So KRG mazee, kubali hii story bana, hii imekupata sawa, na it is true, na sababu kama ni ukweli mtoto mama mtoto amejaribu kukufollow for so long haupatikani, hadi saizi unakuja, hadi saizi amekuja, amepatana kwa media na yeye. Please bana KRG, kaa chini, kaa chini, jikalishe chini kwa mkutano, sawa. Kaa chini, jikalishe kwa mkutano wako pale tu we Jiulize actually ni mimi zile miaka ama kulikuwa na KRG mwingine, sababu anajua hadi your real names mazee, alikujua aje, anajua hadi mahali ulikuwa unaishi, anajua hadi mahali ulikuwa unafanyia biashara, kila kitu anakujua mazee. KRG, kaa chini na mkutano wako kwa your mind mazee. Hiyo unajua uko na ni mind ya biashara nini na nini pale hivyo, so keti chini mazee, pige mahesabu zako vizuri sana, upige mahesabu kama mtu wenu wako, shughulika mazee, changamka na mtoi na ni hivyo sawa. Yeah. Na nawapende sana, that's for today mazee. Next interview tunakuja na ule jamaa alikuwa anafanya na KRG nini biashara, walikuwa wanachapa naye biashara pale sawa. Yeah, but just know the KRG saizi ameenda missing kidogo sababu tu ya DNA test sawa. KRG has gone missing for that, the reason is that anajaribu history ya DNA test at least iendeende hivi, lakini mazee tuko na yewe wananchi, wananchi we speak na tuko na yewe sawa. I thank you so much guys, see you next time, same place mazee, na thanks so much for your support mazee. Continue supporting me, subscribe, like my show. Thank you so much, bye bye, I love you. I'm Mitty Simon.